Mapema mwezi huu Umoja wa Afrika AU ulimsimamisha kazi balozi wake hapa Marekani Arikana Chihombori Quao kutokana na kile kinachosemekana ni ukosoaji wake wa baadhi ya mataifa ya magharibi kunyanyasa Afrika kiuchumi. Hata hivyo, watu wengi kote ulimwenguni wamejitokeza kumtetea wakisema kuwa ulikuwa ni uonevu fulani dhidi yake. Mwenzangu Harrison Kamau mwishoni mwa wiki alibahatika kukutana naye kwenye jimbo la Maryland na kwanza akamuuliza sababu hasa ya kuacha wadhifa wake kwenye Umoja wa Afrika.
I did not intentionally leave. With what I know, France had something to do with it, and I'll leave it at that.
Sikuondoka kwa hiari.
But otherwise, I did not resign.
Ninachokifahamu ni kuwa Ufaransa huenda ihusika, ingawa sisemi mengi.
But be it as it may, advocating for the diaspora, for me, I happen to realize that for true change to come to Africa, it has to be brought by the African diaspora.
Nimegundua kwamba ili kuleta mabadiliko ya kweli barani Afrika, ni lazima shinikizo lianze na Waafrika wanaoishi mataifa ya nje. Watu hao wanajulikana kama wana diaspora.
The diaspora have a very important role to play in building of the Africa that we want.
Wanalo jukumu kubwa la kuleta mabadiliko barani Afrika. Kile ambacho Afrika inahitaji ni Waafrika wanaoishi nje ya Afrika.
The capacity that Africa needs to build a sustainable Africa is in the diaspora.
Hilo lieleweke kinaga ubaga.
Let's make no mistake about
Mwanadiplomasia huyo pia alikuwa na haya kusema dhidi ya nchi ya Ufaransa.
it. France is unique in the sense that they are demanding that actual reserves be given to France from countries that desperately need those reserves.
Ufaransa ni ya kipekee kwa kuwa inalazimisha mataifa maskini kuwekeza fedha zao nchini humo.
So that differentiates France from the other colonizers.
Hilo linaweka Ufaransa kwenye kundi la kipekee miongoni mwa nchi za kikoloni.
Once that situation of the pact for the continuation of colonization is addressed, France must abolish that pact.
Swala la mkataba wa mwendelezo wa ukoloni litakapoangaziwa, basi Ufaransa haitakuwa na budi ila kuondoa sheria hiyo ya kikoloni.
Then they become on the same level as the other colonizers.
Kwa kweli tuna shida kubwa kutokana na ngome za kikoloni ambazo zinajuhumu hata juhudi za kiongozi.
So we do have an issue with the stronghold of the colonizers, which makes it very difficult even for the leaders to be able to move forward.
Ufaransa ndiyo inayoongoza kwenye hujuma.
But France is the biggest perpetrator.
Na kwa mara ya kwanza Jumatatu, Umoja wa Afrika umetoa tamko kuhusu kufukuzwa kwa balozi huyo, ikisema alifukuzwa kwa sababu ya kutumia fedha katika miradi ambayo haikuidhinishwa na Umoja wa Afrika.